Naam, mtazamaji wa Mluguru TV, matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa, na mimi leo huko vizuri. Unaweza ukashangaa kwamba Mluguru leo kaweka pete nyingi sana mbele yake. Kwa nini hizi pete zina nini? Jamani, mimi napendaga kila siku niwape watu mifano hai, mifano ambao inaweza ikaleta mantiki kwenu. Unaweza ukaona nimeandaa pete, lakini pia nimeandaa mkoba. Sawa, unaweza ukasema mbona Mluguru kaandaa pete pale, leo kaandaa mkoba, kuna nini? Nimeandaa mkoba huu na nimeandaa pete hizi kwa niaba ya kutaka kukuonyesha nguvu ya hizi pete. Nilitoa mara ya kwanza nikaelezea, na hisi watu wakawa wanaona labda Mluguru alipanga alifanya nini. Sasa leo nimeamua tena nirudi niwaelezee jinsi ya chuma ulete inavyoweza kufanya kazi. Chuma ulete ziko za aina nne. Chuma ulete ziko za aina nne. Kuna kipusa, kuna magnet field, kuna umulete na kuna ulete. Kuna kipusa, kuna magnet field, kuna ulete na kuna umulete. Nitakuja kuzielezea kipusa ni nini, nitakuja kuelezea na umulete ni nini, nitakuja kuelezea kipusa nani ulete ni nini, na pia nitakuja kuelezea magnet field. Hii unayoiona hapa, hizi ni magnet field ambazo zinatumia kwa njia ya pete. Kuna magnet field zinaweza zikatengenezwa kwa aina mbili. Kuna magnet field unaweza ukatengeneza kwa kupitia ilizi, yaani ile ilizi ikawa na huyu kiumbe wa magnet field. Aidha, unaweza ukatengeneza pete na pete hii ikawa ina kiumbe wa aina ya magnet field. Sasa leo nataka nielezee katika pete hizi. Sikuweza kusema kwamba eti iko wapi iko wapi, hapana. Mimi yoyote itakayechaguliwa hapa nitaifanyia kazi yake na nitaifanyia mifano, uone ninavyokwenda kufanya ubaya wa chuma ulete kwenda kuchukua na kurudisha pesa. Hizi jamani, hizi ni njia, hizi ni wizi. Huu ni wizi kwa sababu ni kiumbe anakwenda kuchukua pesa ya mtu dukani au benki na analeta kwa wewe muhusika uliyemtengeneza na ukamtumia na ukafanya maisha yako, ukawa unakula, unajenga, watoto wanaenda vizuri shuleni, lakini unakuwa unadhulumu haki za mtu. Na ndio maana mimi natoa elimu ya kudhibiti viumbe hawa. Sikwambii utengeneze, no. Natoa elimu ya kudhibiti hawa viumbe, ujue uchawi upo. Watu kwenye mabiashara kila siku wanalia kwa sababu ya hivi vitu. Sasa tusiongee maneno mengi sana, naomba niende nikajaribu pete yangu yoyote hapa moja. Hapa nina pete yenye vito nyekundu na hii hapa ambayo ni eagle. Sawa, hii ni eagle ambayo ina mdomo, lakini pia na jicho, tunaita jicho la tatu, ambapo pete yenye uwezo wa kuwa na jicho kama unavyoiona ina jicho katikati. Pia nina pete yenye vitu ya blue bahari, pia nina pete tena nyingine ina jicho, lakini yenyewe ni blue bahari ila ina jicho. Nina pete nyekundu ina vitu nyekundu, na pete tena nyingine ina vitu nyekundu, hii pia ina vitu nyekundu. Pia hii hapa ina fuvu la mtu, lakini pia hii ina vitu nyekundu. Hii ni pete ya tembo, hii ni pete ya simba, ile ambayo tulijaribu, nafikiri hii nguvu yake wengi mliiona. Sawa, pia na hii ina vitu nyekundu. Sasa katika hizi hapa pete hizi, hebu labda niamue kusema nichague yoyote. Hebu iko wapi ndugu mtazamaji unaiona wewe? Au kama vipi watu wataona labda alizipanga, mimi nazichanganya hivi. Hizi hapa jamani, nazichanganya changanya hivi. Haya ndugu mtazamaji, wewe niambie pete gani au ninyakue yoyote?
Mi naona uchukue nyekundu.
Nyekundu eh?
Ah,
Haya, tuchukue nyekundu, labda tuseme ni hii au tuchukue hii. Sawa, mimi nachukua hii.
sawa.
Sawa, hii hapa, hii nyekundu jamani.
Mm.
Hii nyekundu sasa tuna begi letu ambao ni hili hapa kama unavyoliona. Kuna nini ndani?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Pete hii nyekundu naiweka hapo. Sijui kama mmeiona iko hapo. Si ndio?
Ndio.
Tumeiona eh?
Tumeona.
Sasa hiyo hapo pete yetu tunakwenda tunafunga begi letu sasa. Sawa, ili tuweze kuleta pesa. Hili begi letu tunalifunga hapa. Tunalifunga hapa begi letu. Tukishalibana hapa begi letu tunaliweka ili tuweze tukuleta pesa. Jamani, huu ni uchawi. Mimi huku sitaki utoe kwenye begi, nadhani kama linaonekana. Maana wanadamu hawachagii kusema aliweka pale alipotoa tu, ulipotoa kamera akaweka. Hii nafikiri umeona wenyewe hapo.
Ndio tumeona.
Sawa.
Au fungua tena waone tena wahakikishe.
Sasa hapo tushaituma.
Ah, sawa.
Au nataka tena wahakikishe kwamba hakuna kitu.
Wahakikishe ili hamna kitu, yani kwamba wasije wakaona tumeedit hapo.
Jamani,
Geuza tu.
pete hii hapo.
Sawa sawa.
Sawa, pete ipo hapa.
Ndio.
Ndio maana nimesema ngoja tu
Stoi kamera ili wao kisha.
usitoe kamera. Hii hapa tunaifunga upya tena.
Mm.
Ngoja na mimi nifunge hapa. Sawa eh? Haya. Tunaisubiri pesa yetu ingie. Sawa. Hapo pale mzigo unaanza kumiminika. Jamani, huu ni uchawi. Hii ni shirki. Huu ni uchawi. Hii ni chuma ulete. Watu wanateseka kwa sababu ya mambo kama haya. Sawa? Watu wanateseka kwa sababu ya mambo kama haya. Mimi baada ya dakika hii naomba nianze kuangalia pete yangu kama imerudi kwanza.
Ah, sawa.
Sawa eh?
Mm.
Haya. Naweka kidogo maiki chini hapa, najaribu kufungua, naingiza mkono kuitazama pete yangu. Ewa. Jamani, humu mzigo upo, mzigo tena wa kutosha sana. Pete bado haijarudi. Pete yetu haijarudi, ila ni mzigo upo wa kutosha mno.
Haijarudi.
Yaani tena sio mzigo useme mzigo wa kitoto, yaani humu ni kuna mzigo wa kutosha. Hii jamani ndo chuma ulete. Hii ndo chuma ulete. Au nataka kidogo niwape faida watu waangalie angalie. Hii ni chuma ulete jamani. Hii ni chuma ulete. Unaona kama hivyo unavyoona. Huu mzigo wote umejaa.
Mimi nimeona.
Ehe, eh?
Umeonekana mzigo upo dhahiri.
Sasa hapa tutatanda kwanza tuitafute pete kama imekuja, kwa sababu mzigo kama huu ni mzigo mwingi. Yaani kuna mtu anaweza akakwambia kabisa, pale bwana alifanya issue pale bwana huyu atakuwa alionyesha nanili. Ngoja tuangalie pete yetu kwanza kama imekuja, ili kama imekuja hiyo pete basi tutoe pesa. Pete naona haipo, sioni. Ngoja kwanza tuzipunguze, maana ni hela nyingi. Ngoja nizipunguze, ngoja nizipunguze, ngoja nizipunguze. Jamani, pete yetu bado haijarudi, sioni pete, pete bado, si kama tumeona kuna pete huko, pete hamna.
Hamna pete.
Sawa, eh?
Sawa.
Tunafunga tena, tunaisubiri iendelee kurudi, na mzigo wetu ndo tumeshatoa huu hapa kama mnavyoona.
Sawa.
Hii yote ni pesa hii. Hii yote ni pesa. Sawa jamani, sawa eh?
Sawa.
Tunaangalia tena, sawa eh?
Ndio tuangalie.
Si tuliona kwamba hamna eh?
Ndio.
Haijarudi. Tunaangalia tena, ewa, bado mzigo unakuja, mzigo bado unakuja tena, wa kumwaga tu, bado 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 bado.
Unakuja.
Mtu anaweza akasema bwana, huyu jamaa huyu ana nini, pete bado haijarudi, lakini mzigo tena bado umo. Simuona, simuona ke
Umeona?
ndo maana halisi ya pete. Mzigo bado upo na pete haijarudi. Mimi nitaendelea kuzitoa tu jamani, nitaendelea kuzimwaga. Pete yangu bado, pete yangu sasa imerudi, pete yangu imerudi, naona yes, pete yangu hii hapa. Sawa jamani, na hii hapa begi letu hilo hapo, na halina kitu.
Sawa. Sasa imekuwaje hilo begi mbona kama dogo hivi? Lakini mzigo uliotoka humo.
Sio dogo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana ukikiona, lakini unaweza ukashangaa ukasema mbona imekuwa vile ghafla.
Eh,
Jamani, hizi ni chuma ulete.
kweli kabisa.
Humu hata ukisema mimi mpaka jioni kesho natoa hela nazitoa tu.
Ah, sasa dokta, sasa tufanye nini ili tuweze kuepukana na machuma ulete? Maana kwa hiko kilichotokea hapo inaonekana watu washalia sana huko.
Cha kufanya kwanza, kitu cha kwanza, hawa viumbe ni watu wachache sana wanaweza kuwajua kuwatengeneza viumbe kama hawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Viumbe hawa wanaweza wakakufilisi. Viumbe hawa wanaweza wakakupatia matatizo makubwa. Sawa.
Sawa sawa.
Cha kufanya, tafuta waganga, sio mimi Mluguru. Tafuta waganga kwenye biashara yako uweze ukazindika.
Ndio.
Na hawa sio kwenye biashara, hawa mpaka nyumbani wanaweza wakachukua pesa. Unakuta ukipokea mshahara, shida zinaingia, pesa ilipokwenda haijulikani. Kumbe ni hawa wanakuja wanafanya balaa hilo. Hawa viumbe hawa. Hawa sio viumbe wazuri, hawa ni viumbe hatari.
Na dokta, na inakuwa vipi? Mtu anaweza akakuzamilia wewe tu.
Kuna mwingine hiki vile vya ile ya kuzamiliwa mtu mmoja uwaga inaitwa umulete.
Au huwa ikitumwa hiyo inaenda kwa watu, kwa mtu yeyote yule?
Ile uwaga ni mtu mmoja anakuwa na pesa ambayo ile pesa ndio inakuwa imetengenezwa, anakuja kuomba change.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo anapokuja kuomba change, akiondoka basi na pesa yako ya mfukoni inaondoka. Lakini huyu kiumbe ni kiumbe ambaye kwanza hatumii kafara.
Mm. Sawa.
Mimi hapa sikutumia chochote, nimejaribu nimemuomba tu. Hatumii kafara. Sawa?
Ndio.
Hafanyi chochote. Yaani huyu haui, hakupi kafara, hapi ugonjwa, ila huyu anaalikwa siku 28 katika kaburi. Siku 28.
Na nane.
Watu wengi tunajuaga kwamba mwanadamu anapofariki huwa haombi pesa, ila watu kwa mioyo yao na mapenzi yao wanachanga pesa wanapeleka wenyewe. Kwa hiyo ndio huyu jinsi alivyo.
Sasa.
Siku 28 akishawekwa katika lile kaburi, huwa ndo anaanza kuleta fujo hizi. Yeye kazi yake ni ukishamweka kwenye begi ukamfungia, chakula chake unampa tu ubani. Ubani ama udi aina ya saiflora. Sawa. Kwa hiyo ukishampa udi wake, yeye kazi yake ni kukumiminia. Na hii hapa nimemtafuta kwa sekunde. Huyu anafanya kazi masaa 12, unamtuma saa 12 alfajiri, anatoka saa 12 jioni. Shida yake kubwa huyu ni mvua. Mvua ikinyeshea au maji akiingia maji katika hii pete, huyu kiumbe huwa anaondoka. Yaani hii pete inakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo ndo miko yake na ndo balaa lake. Pia pombe, bange, ukishakunywa pombe, ukivuta bange au kila nguruwe, usimshike kama una harufu ya hivyo vitu.
Ndio.
Au ukitoka kulala na mama au bibi, umetoka kukutana naye kwa tendo la ndoa, pia usimshike kama una hii kitu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuonyesha vitu ili angalau watu wajue kwamba chuma ulete ipo, watu wajue kwamba pia ipo, na ipo siku nitakuja kutesti tena ni aina ya kipusa ambapo unapokwenda dukani unatumia kofia, unaigeuza, unakwenda kuongea na mtu na yule mtu anakuzidishia chenji. Umempa 1000 anakurudishia shilingi 10,000. Sawa, anakurudishia chenji za shilingi 10,000. Sawa, kwa hiyo nitajaribu siku na nitakuomba mimi na wewe twende moja kwa moja tunani. Sasa kabla haujakata hatujamaliza, tuhesabu hii pesa.
Sawa.
Sawa, tuhesabu hii pesa kwa haraka haraka, naomba hapo nijaribu kwa haraka haraka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. Jamani, hii shilingi ngapi?
Milioni.
Milioni 1. Lakini bado mzigo upo mwingi. Sasa niambie huko kameramani tu, tukatishe tuendelee kule kodi nyingine au tuendelee kuhesabu mpaka tumalize?
Yaani endelee kupiga kazi yake.
Ngoja tuendelee. Hii hapa jamani. Hii tumeitenga pembeni milioni. Tunaanza tena 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40, 41, 42, 43, 44, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 74, 85, 86, 77, 78, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Ndio.
Ngapi hiyo?
Milioni ya pili.
Milioni ngapi?
Ya pili.
Milioni 2. Shehe, tumetumia sekunde ngapi hapo?
Ese, nyingi sana. Sio mchezo.
Hii hapa. Ngapi hiyo?
Milioni 2.
2. Hizi hapa jamani. Milioni 2. Bado napo hatujamaliza kuhesabu. Pesa hii hapa. Imetoka katika kibegi hiki hapa. Si umeelewa?
Ndio.
Tunaendelea kuhesabu.
Sawa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Nakubali.
2,120,000.
Na 20,000.
Tumepata 2,120,000.
Na 20,000.
Hii hapa. Ndani ya sekunde, yani sekunde kadhaa kwa pete hii tu yenye pito nyekundu.
Ya dakika chache sana au sekunde.
Sawa, bado zipo pete za aina nyingi. Maana watu wananiambia Mluguru akivaa
Kuna pete hapo dokta nimeiona. Ile pete ya jicho ile. Hivi ile nayo ina maajabu gani? Hiyo.
Hizi zote ni pete, hizi ni pete ambazo tunaziunda kwa niaba ya sisi wenyewe kwa ajili ya mambo ya tiba. Lakini pia una uwezo wa kuituma ikafanya kazi kama hii. Lakini pete hizi mimi nasema siku zote, asije akaniona mtu kwenye mtandao akasema ah, Dr. Mluguru yule ndo anatengeneza viumbe. Nimeshasema viumbe mimi sitengenezi. Mimi natoa elimu tu. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ukija ukasema tu mimi umenichukulia si nini, mimi natoa elimu ya viumbe kama hawa. Sasa naomba kwanza tumalize swala hili. Hebu niende nikaingie sasa kwenye upande wa pili kuielezea kipusa ni chuma ulete ya aina gani.
Sawa.
Naomba.